Ifikapo mwaka ujayo kuanzia mwezi wa Februari, tunaenda kutoa mwelekeo dhabiti kwa wanachama wa ODM. Na ule ambaye atakosa kutoa hiyo, kufuata hiyo mwelekeo, basi itabidi akihame, atafute chama ingine.
Sasa hivi tunayo broad based government ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuidhinisha akiwa na President William Samoei Ruto, na baadhi ya mambo ambayo ilifanya kuingia kwa serikali ni kutuliza ile mambo ya Gen Z ambayo ilikuja na mvuto zaidi, na Raila Amolo Odinga anajulikana kama mpenda amani na mtu ambaye anapenda kuunganisha watu. Kuna baadhi ya zile vitu ziliweza kutiwa saini pale. Sasa kuna kwendaje? Manake ambaye alikuwa anaongoza ule mtindo hayupo sasa.
Mambo ambayo yalitiwa sahihi ni mambo gani? Kama mambo ya kubadilisha katiba. Do we have time for a referendum? Hakuna. Mambo ingine ilikuwa gani? IEBC.
Naam.
IEBC hiyo ni mambo kwa katiba. Ni lazima IEBC to be formed for an election.
Naam.
Mambo ingine ni gani?
Compensation ya
Compensation ya victim. Yes, tuko na victim compensation something. Na hiyo ni mambo ya serikali inafaa itimize. You don't need a coalition agreement ku compensate victims. Yeah.
Sifuna tulimsikia.
Sasa unaona kama broad based was a result of harmony na kuweka usalama wa nchi, which we agree. Some of us we are against completely, lakini baba akatukalisha akatuambia, listen, hata tungeacha nchi iharibike tungekuja kuongoza nini? Na tukaelewa, tukasema sawa sawa. So nchi imetulia. So do we need broad based anymore? No. If the reason for broad based was kutuliza nchi, do we need it anymore? Si nchi imetulia?
No.
So we go back. Wakati kitaumana tutarudi broad based. Number two, you said we were to also commit to NADCO report.
No.
So 10 points, sahii tuko broad based karibu mwaka mmoja na kitu inaisha. So 10 points, hata moja, si waseme moja tumetimiza. Imebaki hii. Imebaki miaka ngapi? Hawezi sema tu tuko broad based 2027. Nani alikuambia by 2027 tutakuwa tumetimiza hizo broad 10 points? Who has told you? Hata wao wanasema who told you? Now me I'm also asking you, who told you by 2027 we will have achieved the 10 point agenda? So we are becoming a laughing stock. We are making a fool of ourselves. Ni lazima tutoke kwa broad based. Kesho asubuhi wa announce kwamba everything about broad based has been achieved. What is not yet to be achieved, we will achieve when we take over power as ODM. Na twende kazi, tupatane kwa debe.
Naam.
Uoga ni ya nini bwana?
Sasa tukizungumzia SG wa chama cha ODM pia ambaye anafaa ape watu mwelekeo wa chama. Sasa hivi tunamuona mara yuko pale ambapo ulikuwa umetangulia kusema, mara leo anasoma hii, anasema tumeagree na serikali kufanya kazi. Kesho kama juzi alikuwa maeneo fulani kule akizungumza akisema kwamba baba alisema sisi hatuko broad based, hatukusaidiana na hatuko kwa serikali kuwasaidia hadi mwaka wa 2027. Baba alikuwa anataka kutuliza kile ama ile mambo ambayo ilikuwa imetokea mangumu sana hapa nchini. Sasa vipi kutakwendaje? Maana sasa hivi tuko na party leader mpya ambaye ni Oburu, ambaye ni brother yake Raila Amolo Odinga, na pia jana tumesikia akizungumza akisema kwamba wale ambao wanazungumza kina Mbadi, kina Joho hawako kwa chama tena, washa toka kwa chama, wanazungumza mambo yao.
Wako kwa chama. Mbadi ni mwanachama, Joho ni mwanachama.
Naam.
Kile kitu hawana ni uongozi wa chama. But there are members. Nothing stops you from being a member of the party. Ni vile tu hawezi toa mwelekeo. So hawezi kuwa anazungumzia on the behalf of the party.
ODM. Naam.
That one I agree with him. But kuwa wanachama ni wanachama. Na lakini sasa hiyo ndio mambo watu wanashangaa. Mnasema mko kwa broad base. Sasa hiyo mnasema wale wenye wako kwa broad base. So what are you saying? You are mixing the people. Nyinyi ndio mmetoka na statement mkisema tuko kwa broad base.
Then explain to people hii broad base ni mnyama gani? Kwa sababu mara tuko hatuko, wale wenye wako ndani, wala sisi wenye tuko nje. So what is this that you gave a statement on? Yeah, sasa hapo ndio tunasema watu waache kuchanganyikiwa, kwa sababu the more they get mixed up, the more they are disoriented the strong support of the party.
Naam. Labda kuna wale ambao wanauliza Caleb Amisi, mheshimiwa kutoka Saboti, wewe uliacha kwa serikali ama wewe mambo inakwendaje?
The name Caleb Amisi, you cannot mention Caleb Amisi in one sentence na serikali ya Ruto. Huwezi pata ziko kwa sentence moja. Haziwezi pata. So hiyo ni is not, that is not even a question. It's very clear. Mimi si ile ya kujichanganya ati mara broad base, mara siko.
Una msimamo.
I'm very clear. Yeah.
Sasa hivi mheshimiwa, mambo yako hivyo vile umetuelezea. Sasa hivi wadhani ya kwamba wapo mambo itaendelea hivi, hiki chama kitakuwa imara zaidi kwa kweli?
Itakuwa na shida na mimi nawaambia ni wafanye halahala, waite mkutano, watu wazungumze, watu watoe maoni yao, alafu tutengeneze mwelekeo dhabiti ya kwenda mbele.
Naam.
Lakini tukiendelea kujichanganya na kuuma ulimi, tutatoka na damu bwana, tutakuwa tumejiuma mdomo yote imeisha.
Na tukielekea upande mwingine, tulimwona Rais juzi akiwa maeneo ya magharibi kule kwenye Western akizunguka kule, sijui ni kampeni anapiga ama namna gani. Kuna matamshi ambayo alitoa ambao bado Wakenya wanazidi kuyazungumzia hadi wa sasa, kwamba mtu ambaye tungeshindana naye ni Raila Amolo Odinga na